Tumekuja tena kwa mtabiri mkuu Afrika kutokana na Jumapili kutakuwa na mashindano ya ufunguzi wa AFCON nchini Morocco. Kwa hiyo tumemfuata mtabiri mkuu hapa nyumbani kwake ili kujua utabiri ni nani atakuja kuwa bingwa wa AFCON kabla ya mashindano hayajaanza. Hii ndio kazi ya mtabiri mkuu na ndio maana tumemfuata hapa kutaka kujua nani atakuwa bingwa katika mashindano ya AFCON katika timu ambazo mtabiri mkuu mwenyewe atatuelezea. Karibu sana mtabiri mkuu.
Asanteni sana na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu kama tunavyozungumzaga kila siku, au sio jamani?
Ndio, ndio.
Tunazungumzaga kila siku katika hali ya matabiri, au sio? Mambo haya matabiri, nani ni nani, nani atakuwa nani, nani ana nafasi zaidi kuliko mwingine, au sio jamani?
Sawa sawa sawa.
Sasa mbele yetu hapa kama mnavyoona ni utabiri, au sio bana, wa AFCON 2025 huko Morocco, au sio jamani?
Ndio, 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 ndio.
Tunataka tuutabiri hapa, au sio? Na sisi ndio watu ambao tunazungumza mapema kabisa kabla mambo yote kutokea, kama nilivyomiambia katika mashindano ya Chani, au sio jamani?
Sawa sawa. Ndio.
Nikakwambieni kati ya Tanzania au Morocco mmoja hapo ana nafasi kubwa kuwa bingwa wa Chani, si ndivyo? Na nyinyi wenyewe mliona na ilikuwa hivyo.
Ndio.
Sasa leo tunataka tujue nani mwenye nguvu, nani mwenye nguvu wa kutwaa kombe la AFCON 2025 huko Morocco, timu gani zenye nguvu? Sasa nimekuwekea timu hapa, au sio? Nimekuwekeeni timu hapa ambazo hizi ndio timu zimeshika nyota, au sio bana? Hizi ndio timu ambazo zimeshika nyota.
Sawa sawa.
Mojawapo kati ya timu hizi, mojawapo hapa ndio itakuwa ina nafasi zaidi ya kuchukua ubingwa. Tuko pamoja hapo?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mojawapo kama nilivyowaekea na nimewapangia kwa namba kabisa. Kwamba namba 1 ni Zambia. Sawa jamani? Namba 2 Nigeria. Namba 3 Senegal. Namba 4 Ivory Coast. Namba 5 ni Morocco wenyewe na ya 6 ni Egypt. Sawa jamani?
Sawa sawa.
Hizi timu mojawapo hapa ndio itakuwa ina nguvu zaidi ya kuchukua ubingwa. Tuko pamoja jamani? Mojawapo kati ya hizi timu ndio itakuwa mojawapo hapa ndio itakuwa ina nguvu ya kufanya wa kuchukua ubingwa huko Morocco. Na kwa sababu tumeangalia zaidi, kwa sababu sayari na tunayotawala sasa hivi inaitwa Zohari, au sio bana? Kwa hiyo Zohari yenyewe ina herufi Z, au sio? Zohari ina herufi Z ambayo Z tukaichukua nini? Zambia, sawa? Tumeichukua Zambia, au sio bana? Lakini pia tukaangalia sayari ya Zohari inabeba ni sayari ya Saturn. Saturn ina N, tukaichukua Nigeria, sawa eh? Lakini Saturn pia ina S, tukaichukua Senegal. Na kama ulivyoona mpangilio mwingine huu nimeuweka hapo. Kwa hiyo mojawapo hapa ndio timu mojawapo hapa ninavyowaambia mimi. Timu mojawapo hapa ndio itakuwa ina nguvu ya kutoa ubingwa. Na nataka kuambieni mashindano ya safari hii bingwa, au sio bana? Bingwa ataingia raundi ya pili kama timu ya nyongeza. Tuko sawa sijui? Yaani timu hizi hapa itakayoingia raundi ya pili kwa best loser, hiyo ndio ina nafasi kubwa ya kufanya jamani, ya kutoa ubingwa, au sio? Hiyo ndio nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. Kama kuna swali napokea, lakini timu nimemwekea hapo. Na nimeweka kwa mpangilio kabisa kama mnavyoona hapa. Moja wapo hapo ndio itakuwa bingwa. Mwenye swali napokea.
Sasa hapo mtabiri mkuu tumekuelewa, lakini umetuacha njiani kidogo.
Ndiyo bwana.
Umesema katika hizo timu hapo sita, mojawapo itakuwa ubingwa na hiyo timu katika makundi yake itapita kwa kutumia best loser.
Ndiyo.
Ehe. Mimi ningeomba utupie uingie deep kidogo.
Ndiyo.
Angalau utatujua katika timu hizo sita, angalau zibaki hata mbili au tatu, useme hizi mojawapo inaweza ikawa bingwa, au unasemaje mtabiri mkuu?
Mnataka tupunguze?
Ehe.
Mnataka tupunguze?
Kabisa.
Mnataka tupunguze?
Watu wanataka kuweka mizigo yao yue.
Nisikilizeni. Tunaweza tukapunguza hapa. Au sio bwana? Tunaweza tukapunguza, lakini unaona nimezipanga kwa namba kabisa. Yaani ina maana moja ndio ina nguvu zaidi, kama vile nilivyoweka pale. Mbili ndio ina nguvu zaidi. Tatu hivyo hivyo kama nilivyoweka kwa namba. Si muone nimepanga kwa namba pale?
Ndio.
Nimeweka kwa namba kabisa pale, mfululizo pale kwa namba. Au sio? Kwa hiyo unaona namba moja ndio ina nguvu zaidi. Inayofuata ina nguvu, inayofuata hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo usione kama nimezipanga nimeweka nyingi, lakini nimeandika na namba zake kwamba huyu ndo namba 1, huyu namba 2, si ndio hivyo? Nimepanga hivyo.
Kwa nguvu au si?
Nimepanga kabisa kwa mfululizo hapo.
Sasa watazamaji wanashtuka, naona Zambia anakuwaje na nguvu kushinda Morocco.
Zambia ana nguvu. Nataka nikwambieni. Zambia ana nguvu na mimi ndo nakwambia mimi na hata kwambia vitu. Zambia ana nguvu na sikufichini.
Huwezi kuchukua ubingwa kama hujamfunga Zambia safari hii. Tuko sawa jamani?
Sawa.
Yaani hakuna timu ambayo itachukua ubingwa hapa kama haikumtoa huyu Zambia. Na ndio maana nimemweka moja hapo. Tuko sawa? Zambia ana nguvu kuliko, simuona mwenyewe ni wa kwanza, Morocco ni wangapi? Ni watano huko.
Watano.
Sawa bana? Ana nguvu lakini huwezi, yani huwezi safari kupata kombe bila kumfunga huyu. Timu yote itakayochukua kombe lazima imtoe huyu. Lazima acheze na huyu, amfunge huyu. Ndio maana nimemweka wa kwanza hapo. Kwa hiyo Zambia ana nguvu kwa sababu sayari yenyewe kama nilivyokuambia ni Zohari. Zohari ni herufi Z. Z ni Zambia. Sawa jamani? Kwa hiyo ana nguvu. Nakwambia ni ukweli kabisa. Na timu nyingine zote zina nguvu lakini huyu ana nguvu. Na kama nilivyokuambia huwezi kuchukua ubingwa bila kumfunga huyu kwa sababu ndio maana nimemweka namba moja hapo. Sawa eh? Kwa hiyo ana nguvu Zambia. Tuko sawa?
Tupo sawa mtabiri mkuu.
Swali liko wapi?
Ni mimi hapa Elias Elias, mtangazaji wako. Katika hizo timu ambazo umezianzisha hapo kama Zambia, Nigeria, Senegal, kwa wapenzi wengi watazamaji wa kipindi chetu cha utabiri mkuu, sidhani kama walikuwa wanatarajia hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wengi watarajia itaanza na Morocco, labda itafuata Ivory Coast, kutokana na unguli wa haya mashindano na mashindano mengi wameshiriki.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Zambia simoni sana, lakini mimi nataka unifafanulie hilo swala ulivyoniambia tupo kwenye wakati wa Zohar.
Ndio bwana.
Je, watazamaji wanataka kujua hiyo Zohar na Zambia ipo vipi?
Asante sana. Kama nilivyosema tuko katika sayari ya Zohari na nilishazungumza tulivyoingia mwezi wa 10, nakwambia tuko katika sayari ya Zohari na mambo mengi mtaona ya ajabu yatatokea na nyinyi wenyewe mmeona.
Ndio.
Sitakurudia huko. Zohari ni sayari inayoitwa Saturn. Hii sayari kinyota inaitwa Zohari. Hii sayari ina herufi Z. Siwasikia Zohari.
Ndio, ndio.
Zohari ni Z. Sawa jamani?
Ndio.
Si muona Zambia naye ana Z?
Ndio.
Ndio maana kana namba moja hapo. Sio tuko sawa jamani hapo? Na ninavyowaambia mimi hawezi kuambia mtu lakini Zambia ana nguvu, umeona?
Ndio, tupo sawa.
Na hii sayari ya Zohari inataka majina haya niliyoweka hapa. Umeona? Kwa hiyo hawa wote hawa wanaweza kupata kombe, wote hao. Lakini kwanza kabisa huwezi kupata bila kumfunga huyu. Tuko sawa jamani?
Tupo sawa mtabiri.
Yaani huwezi kupata, atakayepata kombe lazima mtoe huyu. Lazima acheze na huyu. Kwa hiyo Zambia ana nguvu, lakini nakwambia ni mimi sasa. Ni lazima mshindi wa kombe hili atokee loser. Tuko sawa? Timu itakwenda kuchukua kombe inakwenda kupata kombe.
Tupo sawa.
Lakini timu ambazo zitakuwa zina nguvu ni zile ambazo zitatokea loser. Yaani zitaingia raundi ya pili kama timu za nyongeza. Tuko sawa jamani?
Tupo sawa.
Mmoja hapo ndo anakwenda kuchukua ubingwa. Wakina Senegal kama nilivyoweka hapo wana nguvu. Na hii sayari yenyewe ya Zohari inataka mtu ambaye kachukua kombe mara moja. Tuko sawa jamani?
Tupo sawa.
Au yule mtu ambaye anatetea ubingwa wake, au yule bingwa aliyochukua mara nyingi.
Kwa hiyo kwenye mashindano yote ya AFCON timu ambayo imeanzia na Z kama Zohar ni Zambia peke yake.
Sijaangalia, huenda zipo nyingi, lakini Z ina nguvu.
Lakini Z ina nguvu.
Mimi nimeichukua hii.
Zambia.
Nimeichukua hii. Kwa sababu gani?
Ndio.
Nina sababu za kuichukua hii. Kwa sababu Zohari asili yake ni lazima hiyo timu itakayochukua ubingwa iwe ilishawahi kuchukua mara hii mara moja.
Mara moja.
Au kama si hivyo basi ni bingwa yule mtetezi anayetetea ule ubingwa wake. Au kama si hivyo ni bingwa aliyechukua kombe mara nyingi kuliko wenzake. Tuko sawa hapo?
Tupo sawa mtabiri.
Mambo matatu, na ndio maana nikazichukua hizi timu. Nimeangalia kombe za Zambia imechukua kombe mara moja, Senegal imechukua kombe mara moja. Umeona? Huyu bwana huyu bingwa kuliko wenzake, huyu mara moja, huyu anatetea ubingwa wake, ndio maana nimewaweka hapo. Sawa jamani? Kwa hivi ndivyo mipangilia. Ni hivi hivi vitakuwa hivi. Tuko sawa hapo? Mwenye swali.
Habari yako mtabiri mkuu.
Salama kabisa na karibu sana bwana.
Jina langu naitwa Mandemwa.
Ndio bwana Mademwa.
Mtabiri mkuu, mimi nimekuelewa hayo matabiri ambayo umeyasema.
Ndio.
Sasa umesema kwamba timu ambayo inaanziwa na Z ambayo ni Zambia ina bahati katika michezo hii.
Ndio.
Sasa je, nilikuwa mimi nataka nikuulize swali moja.
Kwamba katika matabiri yako yote ambayo ulikuwa unayatoa, ulikuwa unazungumza timu ambazo zina bahati kutokana na matabiri yako, kuna vitu lazima wafanye ili mradi waweze kukamilisha bahati zao, ili mradi waweze kupata huo ushindi ambao utakuwa unautabiri.
Ndio. Ndio. Ndio bwana.
Sasa sijajua kwamba Zambia inabidi ifanye nini ili iweze kutimiza bahati yake kutokana na matabiri yako. Yaani kuna vitu gani wafanye?
Zambia ina bahati, na sio Zambia tu.
Ndio.
Timu zote nilizoziweka hapo zina bahati.
Ndio.
Lakini kwa sababu nimepanga kwa makundi ndio maana nyie, kwa sababu nimeweka kwa namba au sio? Ndio maana nyie mnaijaji sana hii.
Ndio. Ndio.
Ina nguvu.
Ndio.
Lakini kwanza ili wapate lazima watumie sare za kijani.
Ndio. Watumie sare za kijani.
Wavae sare za kijani. Yaani timu yote hapa itakayovaa sare za kijani, hiyo ina nguvu.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri bana?
Ndio.
Timu yote kati ya hizi hapa ambayo itavaa sare ya kijani au hata kama sikuweka bali itatumia sare za kijani, hiyo itakuwa ina nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo timu itakayotumia sare za kijani ndio timu yenye nguvu.
Ndio.
Kwanza wavae sare za kijani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Alafu ni hata kama una uwezo au sio bana? Lazima uwekti uingie kwa luza. Nisikilizeni mimi na hata mwambia mtu. Unaelewa vizuri? Lazima uwekti hata kama una uwezo, lazima unaekti uingie kwa luza ndio unakwenda kupata kombe. Tunaona vizuri bana? Kwa hiyo watumie sare za kijani.
Tunaelewana kabisa mtabiri.
Timu itakayotumia sare za kijani ndio timu ambayo itakuwa ina nguvu zaidi.
Ndio mtabiri.
Yani green, ukitumia green net utakuwa una nguvu zaidi. Lakini vile vile kuna mambo mengi lakini sitayasema, nitakuja kuyasema baadaye kidogo. Mbona swali?
Na hapo mtabiri kwenye
Wengine kuwataji.
tunatamani tuwazungumzie wengine, lakini tukiangalia ile Zohar na ulivyosema Zambia inaonekana ndo vimeenda sana.
Ndio. Vimeenda. Sawa
Basi hapo hapo tunakazia kwenye Zambia.
Ndio.
Huwa wanatumia away jezi aina mbili na nyumbani, si ndio? Kwa hiyo wavae zote, kila mechi wanaoenda wavae tu kijani, au kunaweza wakavaa jezi hii kwenye mechi hii, nyingine mechi hii, lakini rangi ambayo inatakiwa ni kijani, kumbuka umetuambia. Au katika hizo jezi zao lazima pawe na rangi ya kijani ili mradi wapate ubingwa.
Wakivaa kijani kabisa itakuwa ina nguvu. Sare atakiwa uvae sare za kijani. Ndio timu itakayovaa sare za kijani, hiyo itakuwa ina nguvu ya kuchukua ubingwa. Tuko sawa jamani?
Sawa.
Sasa nataka kujua kijani ina uhusiano gani na nguvu, na hiyo kijani, hiyo rangi ya jezi ya kijani au rangi ya kijani ina uhusiano gani na nguvu na hiyo sayari ambayo inatawala huu mwezi wa 10 au mwezi wa 12?
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa, sayari ya Satani au sio bana? Ni sayari ya udongo. Au sio bana? Hii ni sayari ya udongo. Na sayari ya Satani ni sayari ambayo ndio sayari ambayo imevikwa pete, Ni sayari ambayo imevikwa nini? Imevikwa pete, ni sayari kubwa. Hii sayari asili yake ni udongo. Udongo asili yake si ndio unazalisha? Si ndio? Udongo asili yake unafanyaje?
Unazalisha
Unazalisha. Kwa hiyo udongo ndio unazalisha mimea. Sawa jamani? Udongo unazalisha nini?
mimea
Mimea. Na mimea si unaona ina rangi ya nini? Ya kijani.
ya kijani.
Ndio maana kwamba timu itakayovaa sare za kijani ndio itakuwa ina nguvu. Sawa jamani? Swali lipo.
Sawa sawa. Mimi sina swali.
Naweza kuongezea hapo kidogo Morocco, maana mashindano ndo anafanyia nyumbani.
Ndio.
Wengi wa watazamaji walijua tutaondoka na Morocco, lakini tumeondoka na Zambia.
Ndio.
Vipi tukimtazama Morocco na Ivory Coast ni manguli kwenye hayo mashindano?
Ipo hivi.
Ndio.
Timu yoyote kati ya hizi hapa. Kama nilivyoandikieni hapa. Timu yoyote kati ya hizi hapa ina nafasi ya kutoa ubingwa.
Ndio.
Umeona? Ina nafasi kabisa.
Ndio. Ndio.
Na timu hasa yenye nguvu ni timu hasa zinazotoka kwenye kundi la kwanza au sio jamani? Kundi la pili na kundi la sita. Ndio timu ambazo zina nguvu zaidi. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo Morocco yumo, lakini hana nafasi kama huyu. Si tuko sawa? Na ndio maana nimemweka hapa.
Tupo sawa mtabiri.
Yumo, ana nafasi, lakini hamshindi huyu. Na kama ninavyokuambia, ili upate kombe lazima umfunge huyu, lazima umtoe huyu. Huyu ndio mwenye namba, na ndio maana nimemweka namba moja. Si tunaelewa vizuri? Swali lipo.
Tunaelewana mtabiri. Hapo swali mimi Elias napenda kuongeza swali lingine ambalo litawapa faida hata wenzetu wa Zambia na wengineo wanaotufuatilia kwa kipindi chetu cha utabiri mkuu.
Ndio. Ndio.
Je, ni wachezaji tu wanatakiwa kuondoka na kijani au paka mashabiki wao? Maana idadi kubwa tunaondokaga tu na wachezaji, wakati kumbe swala linatakiwa hadi kwa mashabiki pia tuondoke na kijani ili tuweze kupata ubingwa.
Ndio, mashabiki mnaweza mkavaa kwa kushabikia au sio bana?
Ndio.
Tunasema kwa kusapoti.
Ndio.
Lakini wale wenyewe wanaocheza ndio watakao mvae kijani.
Ndio.
Sisi tuko sawa jamani?
Tupo sawa.
Kwa hiyo timu itakayovaa sare za kijani itakuwa ina nguvu. Sawa jamani?
Ndio.
Tuko sawa hapo?
Tupo sawa.
Swali lipo, hoja ipo, napokea.
Mtabiri mkuu, mimi na swali langu la mwisho.
Ndio bwana.
Umesema hiyo timu ya Zambia ndio ina uwezekano mkubwa wa kutoa ubingwa.
Ndio mwenye nyota.
Ndio mwenye nyota kama ulivyosema. Ina maana hizo timu ambazo zinamfuatia ambazo zitacheza na hiyo timu ya Zambia, je, kuna uwezekano wa kubadilisha matokeo ya hiyo timu?
Matokeo unaweza ukapata.
Ndio.
Unaweza ukabadilisha matokeo. Na mwingine anaweza akawa.
Ndio. Ndio.
Lakini kama ninavyowaambieni, huwezi kupata, lazima umtoe huyu.
Lazima umtoe.
Timu itakayomtoa huyu. Tuko sawa hapo?
Ndio.
Timu itakayomtoa huyu.
Ndio.
Hiyo ina nafasi kubwa ya kutoa ubingwa.
Ndio.
Unaweza ukafanikiwa, lakini lazima ucheze, lazima umtoe huyu kwa sababu huyu ndio mwenye namba yake. Sawa jamani?
Sawa.
Swali lipo.
Mtabiri mkuu, hapo sisi watangazaji naona maswali leo yanakuwa machache kutokana na hata mwezi uliotuambia Zambia ndo inakuwa mabingwa. Kwa hiyo sisi hapa tulikuwa tunataka ukazie tu huo ubingwa wa Zambia unatokana na kijani, si ndio? Ulisema kijani ndio nani ina support. Mimi nataka nirudi nyuma kidogo.
Rudi nyuma, nakusikiza.
Tulikuwa tunatabiri kwa mashindano ya Simba enzi zile wanashiriki nini?
Ndio.
Watu walikula nyama, lakini wengi walikula nyama walikuwa ni mashabiki.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Kwa mimi nataka uwakazie na wajue kwamba wanaotakiwa kutumia kijani ni wachezaji.
Wanaotakiwa kutumia kijani ni wachezaji. Na hata sio kijani tu, sio kutumia kijani tu. Hata hawa wakila mboga za majani pia wanapita.
Oh.
Sijui unanielewa vizuri bana.
Hapo sawa, hapo tunazidi kuelewa.
Kwa hiyo timu itakayokuwa na sare ina nafasi kubwa, lakini pia timu itakayotumia na mboga za majani ina nafasi. Kwa sababu zohari ni udongo, udongo ndio unazalisha vitu. Udongo ndio unazalisha nini?
Vitu.
Mimea.
Sawa sawa.
Na mimea unaona ina rangi ya kijani, kwa hiyo kijani ndio ina nguvu. Kwa hiyo timu itakayotumia sare za kijani, nakwambieni tena, timu itakayotumia sare za kijani hiyo ina nguvu ya kutoa ubingwa.
Katika hizo timu zote hapo sita zilizokaa, yoyote tumia kijani ndio itaibuka kuwa mabingwa.
Yoyote atakayotumia kijani hapa ana nguvu. Lakini kama nakwambia namba mwenyewe anayo nani? Sawa jamani?
Sawa sawa.
Kuna swali? Kuna hoja?
Mtabiri mkuu, maswali naona sijajua kwa Rajabu, labda ana swali.
Kuna swali?
Maswali hamna, ila la msingi uendelee kusherehesha na kuacha watazamaji wako, maana tunaamini kabisa mechi zinavyozidi kuendelea utakuwa unakuja na kuendeleza utabiri wako kwa kila mechi labda au big mechi, umeona bwana. Kwa hiyo ongea tu na watazamaji wako.
Sawa sawa. Sawa.
Tumalize.
Basi hakuna shida. Mashindano ndio yanataka yakaanze, au sio bwana? Na sisi huwa tunasemaga mapema kabla vitu vyenyewe hata kufanyaje havijaanza. Kama nilivyomeambiani kuna mashindano mengi mengi. Nimesema hata kwenye chani kwamba Tanzania na Morocco zina nguvu, umeona? Na ikawa hivyo. Sasa anakwambia hizi timu nilizomwekeni hapa, hizi zina nguvu kubwa, lakini jinsi mechi zitakavyochezwa pia tutakuja kufanyaje kutoa matabiri ya mechi moja moja, au sio jamani? Kama kuna swali napokea, lakini kama hakuna nafikiri tufunge mada, si ndio? Basi nawaambia timu hizo nilizowekea hapo, mashindano ndio yanaanza, lakini nilizowekea hizi timu hizi ndio timu ambazo zina nguvu ya kuweza kuchukua ubingwa huu wa AFCON, au sio jamani?
Sawa sawa.
Lakini timu itakayotumia sare za kijani, lakini msisahau nimekwambia ni mshindi lazima atokee loser. Na safari hii kunaweza kukawa kuna marudio, tunaweza tukashuhudia final ambayo itajirudia. Yaani tukashuhudia finali ambayo ilishafanyaje? Ilishawahi kuchezwa. Sawa jamani? Yaani zile timu mbili zitakazoingia finali huenda zitakuwa ni timu ambazo zilishawahi kukutana kwenye finali zilizopita. Tuko sawa jamani? Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimeeleweka hapo. Basi mimi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kwa kuja leo na nitembeleeni, nitawaambia mambo mengi sana. Mimi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana na karibuni tena siku nyingine. Asanteni sana.
Asante.